Wanafunzi walio na mahitaji maalum wametajwa kuwa na weledi wa kuelewa mambo haraka, yaani mambo yanayohusu vitendo. Katika shule ya St Mary's Tala, kaunti ya Machakos, ndipo tunakutana na mwanafunzi mwenye mahitaji spesheli. Hapa wamechangamka.
Respect. Responsibility. Love.
Hivi majuzi walishiriki katika mashindano ya mziki ya kitaifa na wakaibuka miongoni mwa shule bora. Diana ni mwalimu wao. Brian anashiriki masomo pamoja na wanafunzi wa kawaida licha ya kwamba ana ugonjwa wa akili, yaani autism, na kwamba hawezi kuzungumza vyema. Kipaji chake cha kuchora kinajitokeza vyema. Anafurahia somo la ujuzi wa maisha, yaani life skills.
Who has colors? Colors, colors, please. Blessing, get some colors from the other class.
Mwalimu wa Brian, Winnie Maingi, anaeleza kuwa watoto wenye ulemavu ni rahisi kufunzwa kwa kuwa CBC inamshirikisha mtoto kama huyo kikamilifu. Shule ya St Mary's ni mojawapo ya shule chache nchini zinazotoa masomo kwa wanafunzi wote, yaani walemavu na wanafunzi wa kawaida, ikiwa na zaidi ya wanafunzi 100 walemavu.
Of CBC. CBC has brought hope to the children who are able differently because they are able to do things with their hands, because sometimes they are able to do things according to the level of their disability. So I think it is the best system that ever happened. And
David Nzioki, mtaalamu wa masuala ya elimu kutoka shirika la Moran Publishers, anasema ipo haja ya kutoa mafunzo kwa walimu jinsi ya kukabiliana na mahitaji ya watoto hawa.
We only need the skill. I can sit down with an expert in that line, get to know how the carvings are done, and bravo, there you go. I'm picking a good example like from what we are seeing around here. The carves have been so well brought out so that anyone coming in will give a price, and a price that is beyond our estimation. Through that return, this learner will be able to take care not only for himself, but for the extended family as well.
Maybe the government would embark on employing teachers and training us more on the same, because sometimes you find that we are not adequately trained.
Hoja inayojitokeza ni kuwa wanafunzi walio na changamoto za ulemavu na wamepitia mafunzo ya CBC huwa ni rahisi kuwafunza, anavyoeleza Collins Kaloki ambaye ni mkurugenzi wa chuo cha mafunzo cha kiufundi cha Mumbuni.
Able to manage those who have come. We feel we can still continue handling them, and we feel even CBC will even bring out them because it is not, it's very important. If somebody is challenged, then you should be able to develop, because even if they are, we may be not be able to handle the one who are visually impaired because we don't have the facility for that. But the others who are maybe have a problem of walking, a problem with the hearing, and are able to understand what they have been told. Even we can make them to be a chef and so on. They can make very good career people.
Brian Nzioki, Runinga ya Undugu.